Ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS-BILLION, HAS-BILLION.
Can't fuck with us. That is me yourself.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS-BILLION, HAS-BILLION.
Can't fuck with us.
Hello mwana HBTV, mambo ni aje? E bwana, mimi nadhani uko fresh. Weekend imeisha kihivo, na leo ikiwa ni siku nyingine kabisa mpya ya siku ya Jumatatu, ikiwa ni mnamo kama tarehe nyingine ambayo ni tarehe 14 mwezi wa kwanza 2019. Yeah, mimi nadhani uko fresh na maisha yanaendelea. Sasa kama kawaida tunaingia kazini ikiwa ni kama siku ya kazi, na naona ni vema zaidi nikakusogezea story ambayo imetrend zaidi siku ya weekend, I mean siku ya Jumapili usiku wa kuamkia siku ya leo, mara baada ya Tanasha Donna kuweza kufika nyumbani kwa kina Diamond Platnumz, na kuna video nyingi sana ambazo zilisambaa kwa social media platforms zingine ambazo HB HAS-BILLION inabidi tu ni kuinform ilikuwaje na ni nani ambaye aliweza kudhamini kila kitu ambacho kilikuwa kiko nyuma ya pazia. Kama ufahamu sasa, naomba nikujuze ya kuwa ile White House ya sasa hivi ambayo Diamond anaita kama State House ni nyumba ambayo ilipambwa mnamo muda mfupi sana kabla ya Tanasha Donna kwenda nyumbani kwa mama Diamond Platnumz. Sema tu ili uweze kuipata kwa undani zaidi hii habari na kurahisishia, hakikisha umebonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, kibonyeze just mara moja tu, kimeandikwa turn on post notification. Ukishakibonyeza hivyo, kila aina ya habari ambayo itakuwa inakuja ndani ya HBTV straight utakuwa unaipata moja kwa moja punde tu tutakapokuwa upload, yani tumeiweka hewani. Twende short break, then nakuletea hii habari kwa undani zaidi ikiwa na ujazo wote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mapema zaidi siku ya jana, Tanasha Donna aliwasili State House kule Madale, nyumbani kwa Diamond Platnumz, na ni kitu pekee ambacho kilishangaza wengi zaidi mara baada ya Tanasha Donna kuonekana kana kwamba alikuwa anashangaa sana vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana kwenye nyumba ya mama yake na Diamond Platnumz. Na kuna baadhi ya clip pia ziliweza kuonekana zikiwa zinamuonesha Tanasha Donna akiwa kabisa anashangaa kile ambacho alikuwa anakiona mahali pale. Of course ile ni State House, yani kulingana na muonekano ambavyo nyumba inaonekana, na ilikuwa ni jambo la kustaabisha kwa sababu watu wengi tunamfahamu kama moja kati ya warembo ambao wametembea sana katika location nyingi zaidi ya nchi ya Kenya, yani zaidi ya Tanzania, zaidi ya Uganda, zaidi ya Afrika Mashariki. Kwa kifupi ni moja kati ya warembo ambao wamejipatia hatua nyingi zaidi ndani na nje ya nchi ya Kenya. Kwa hiyo tuitegemea kwamba atakuwa ni moja kati ya watu ambao wataona kawaida tu mazingira, lakini do e bwana, kulikuwa na issue za kitofauti sana mara baada ya Tanasha Donna kufika State House, ambapo mamake na Diamond Platnumz na familia nzima akiwemo Esther Platnumz ambaye ni moja kati ya dadake mkubwa zaidi wa Diamond Platnumz, pamoja pia na Juma Lokole, moja kati ya watu wa karibu zaidi na Esther Platnumz. Kwa mujibu wa kile ambacho kilielezwa vizuri tu, very clear, pamoja na Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz, japo hakuweza kuweka kila kitu wazi kwa hali ambayo kila mmoja anaweza akajua kabisa direct, lakini inaonekana kuwa moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vilikuwa vinaonekana Ni mara baada ya GSM kuwa mstari wa mbele kuweza kudhamini mwonekano mzima wa nyumba mpya ya Diamond Platnumz, ile ambayo mamake mzazi anaishi kwa sasa hivi, ambayo inaenda kwa hilo jina la State House. Kupitia ukurasa mama zaidi ule wa Insta story, hata Diamond mwenyewe aliweza kuthibitisha hilo, akasema kwamba kwa mwonekano mzima ama mzima wote ambao tunauona kuhusiana na ile nyumba ambayo kwa sasa hivi ndipo wanapoishi, basi GSM wameweza kuhusika zaidi ya kawaida, kwa sababu wameweza kutengeneza kila mazingira ambayo unaweza kuwa unayaona, wakasema yeah, this is one of our best decoration ambayo tunahitaji tuhakikishe Tanasha Donna akija tu hapa nyumbani basi hachomoi kwa mwonekano tu wa nyumba. Na kwa kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiongea, amesema kuwa nashukuruni sana kwa mwonekano mpya pamoja na upambaji ambao GSM wameweza kuufanya nyumbani kwangu. Yaani kwa kifupi tu ni kwamba I'm so grateful and thankful kwa kile ambacho wameweza kukitengeneza, na kwa mwonekano mkubwa na mzuri kama huu, basi hata wewe wacheck GSM. E bwana, nadhani imekuwa kama sehemu ya fursa moja kubwa zaidi ambayo Nasibu Abdul ama Diamond ameamua kuitumia, na ni mara punde tu baada ya wao kuweza kujitokeza mazingira yale na kuweza kuhakikisha kuwa mazingira yanakuwa clear kama ambavyo hata wewe ambavyo unaweza ukawa unajionea kupitia hizi picha ambazo zinapita hapo juu, ya kuwa hii video ni video ambazo zinaonyesha hali halisi ya kuwa hawa jamaa wamejipanga, hawa jamaa wanafanya vitu ambavyo vinaonekana kuwa poa zaidi, na hivyo ndo mambo yalivyokuwa ndani ya nyumba ile mpya kabisa ya State House ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna at the same time.
Huu ni mwaka wangu.
Kama kawaida ya wabongo bwana, mara baada ya Diamond kutangaza kuwa walioidhamini ile show off nzima ya nyumba ni hawa, basi watu wengi wameweza kutoa maneno ama mapovu mengi zaidi na kusema kwamba of course amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanatumia triki kubwa zaidi kwa ajili ya kujitengenezea faida kubwa zaidi pia kwake, lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanajua ni namna gani wacheze na social media platform, na kama itoshi pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao pia wanajua kuitumia fursa bwana. Nasibu Abdul amekuwa akitumia fursa nyingi ambazo zimekuwa zikijitokeza, na mwisho wa siku pia kama tunavyoona mambo yamekuwa yakiwa yanasonga taratibu na vizuri zaidi. Sasa kuna baadhi ya mapovu ya watu wengi sana yameripuka, kila mmoja akawa anajaribu kuongea kila anachokifahamu yeye, anachojisikia yeye, na mmoja kati ya watu ambao wameshuka zaidi ni wale wazee wa michambo ya Instagram.
Ni mwaka wangu.
Watu wanasema kwamba Tanasha Donna asije akajisikia hata siku moja kuwa mwenye bahati na kuwa moja kati ya watu ambao watafanikiwa kupitia Nasibu Abdul, kwani kuna watu wengi zaidi ambao hata wao walipata chance ya kutambulishwa mpaka nyumbani kwa mama Nasibu Abdul, yani mama Diamond Platnumz mwenyewe, lakini at the end hawakuweza kupata nafasi ya kuwa wake halali kabisa wa Diamond Platnumz. Na especially moja kati ya watu ambao wameweza kutajwa zaidi, yani waliweza kumtagi zaidi ni Hamisa Mobetto. Inasemekana kwamba Hamisa Mobetto pia alibahatika kufika nyumbani kwake, lakini mpaka sasa hivi tunaona ni moja kati ya watu ambao wanazurura tu na wanaume wengine Marekani, Tanzania, sehemu nyingine tofauti tofauti, na amekuwa ni moja kati ya warembo ambao amekuwa akijitafutia tu riziki zake kwa njia moja ama nyingine, tofauti na vile ambavyo watu walitegemea kuwa tayari shavu dodo huenda likaja likaonekana kwake Hamisa Mobetto. Na Zarinah Hassan as well ni moja kati ya warembo ambao walibahatika kufika nyumbani kwa Diamond Platnumz, na ni moja kati ya warembo pia ambao hasa huyu ni zaidi ya hisia, kwa sababu ni moja kati ya warembo ambao walifanikiwa zaidi kupiga story na Mama Diamond A to Z, walifanikiwa zaidi kuingia katika kila chumba cha Diamond Platnumz A to Z, walifanikiwa kuwa watu wa story nyingi zaidi na Mama Diamond A to Z, walifanikiwa pia mpaka kufikia hatua ya kulala pale bila tatizo, ya kujifungua bila tatizo, ya kuzaa watoto bila tatizo. Lakini suala la ndoa na pete ilikuwa ni issue nyingine ambayo we cannot match, yani haifanani kabisa na haiwezi kalinganishwa na kile ambacho kilikuwa kinajitokeza by that time, ambapo Diamond Platnumz watu walikuwa wanamwona kama ni moja kati ya watu ambao angefanya kitu kikubwa zaidi cha kufunga ndoa kabla ya Mama T kupiga Red foul, I mean, red nyekundu ama faulo moja ngumu zaidi kuweza kujitokeza kwenye ulimwengu wa mapenzi wa Diamond Platnumz. E bwana, hivyo ndivyo hali halisi ilivyo juu ya mahusiano mapya kabisa ya Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, mrembo wangu mmoja hivi mzuri kinoma, lakini mrembo mwenye umri mdogo na mrembo mwenye visa vingi ama vituko vingi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Hebu shuka nami kwa njia comment niambie vipi kuhusiana na Tanasha Donna kufika nyumbani kwa mama Diamond Platnumz. Unahisi kuna ndoa hapo? Unahisi ni kweli Diamond atang'oa jiko ama ni yale maneno tu ya kila siku ambayo tunayoona kwa social media? Diamond ameamua kumpoteza Tanasha Donna kwa kumpeleka nyumbani kwa mamake ili aweze kuaminia kuwa ni chombo ya kwake, hali ya kuwa anamtumia tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.